Kutakuwa kuna utaratibu mpya utaanzishwa kwa wahudumu wote kwenye sekta ya ukarimu, kwa maana hiyo kwenye sekta ya huduma za restaurant, sehemu za kula chakula, hoteli, huduma za malazi za aina mbalimbali, lakini pia tour operators na madereva wa magari ya kitalii, zile safari vehicles. Utaratibu huu ni kwamba kila kampuni ambayo tutaipa cheti kwamba hii ni kampuni salama kupokea watalii, kwa sababu tutaweka pia utaratibu wa namna ya kutoa ithibati kwa kila kampuni, kwa kila facility ambayo inafanya shughuli za kutoa huduma kwa watalii. Sasa hii certification, hii ithibati ambayo tutakuwa tunaitoa itaenda sambamba na masharti ya kwamba kila facility itapaswa kuwa na crew ambazo zitakuwa zinaingia kwa shift ya kipindi maalum ambacho tutakitangaza, kama ni mwezi mmoja, kama ni wiki 6, kwa kipindi hicho tu. Na katika hizo wiki 6 ambazo crew itakuwa inaingia kwa ajili ya kuhudumia watalii, wiki 2 za mwanzo zitakuwa ni wiki za kukaa kwenye quarantine kule kule kwenye facility yenyewe, na wahudumu wote baada ya quarantine watapimwa virusi vya corona. Wale watakao kuwa negative tu, ambao hawana maambukizi tu, ndio watakaoenda kufanya kazi ya kuhudumia watalii kwa muda wa mwezi mmoja. Baada ya hapo crew nyingine inaingia, wale wanatoka wanarudi kwenda kujichanganya na familia zao. Kimsingi kila facility ya utalii itakuwa inahudumiwa na watu ambao tuna uhakika ni negative, na itakuwa inahudumiwa na watu ambao watakuwa wanabaki hapo hapo bila kurudi kujichanganya na jamii tena. Kwa hivyo huo utaratibu tumeuanzisha na tutausimamia. Kwa hivyo facilities tutazipa cheti maalum ambacho kitakuwa kinatoa uhakika kwamba hii facility iko salama kupokea watalii. Kwa hivyo wageni wanaweza kuwa na imani zaidi wakiwa na uhakika kwamba tunafanya hivyo na tunasimamia utaratibu huo. Jambo la nne, vyombo vyote vya kusafirisha watalii, makazi ya watalii na vyombo vingine vyote vitakavyotumika na watalii ni lazima visafishwe kabla na baada ya kutoa huduma kwa watalii kwa namna ambayo inakubalika ili kuhakikisha havitakuwa na virusi vya korona. Hivi ni baadhi tu ya vipengele vya mwongozo wa kuhudumia watalii ambavyo tumekubaliana kutekeleza. Muda si mrefu tutaweka mwongozo wote hadharani, lakini pia tutausambaza kwa mabalozi wa nje walioko hapa nchini, kwa maana ya mabalozi wa nchi nyingine ambao wako hapa nchini, lakini pia tutausambaza kwa mabalozi wetu, yaani mabalozi wa Tanzania ambao wako nje ya nchi, na tutawapa pia wakala wa huduma za utalii wa nje ya nchi ambao wanatuletea wageni, lakini pia wakala wa utalii wa ndani ya nchi ambao wanapokea wageni. Pia watoa huduma za hoteli, watoa huduma za mikutano, watoa huduma za sehemu za vyakula na maeneo mengine ambayo yanahudumia watalii. Serikali na sekta binafsi tutahakikisha mwongozo huu unazingatiwa na tutafuatilia utekelezaji wake kwa karibu sana. Ni kwa maslahi ya sekta ya utalii kuhakikisha watalii wanakuwa salama muda wote wakiwa hapa nchini. Kwa sababu mwongozo huu umetengenezwa kwa pamoja kati ya serikali na sekta binafsi, hapana shaka kwamba utatekelezwa kikamilifu. Kupitia mwongozo huu, napenda kusema pia mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, utalii utaanza hapa nchini na hautokuwa na madhara kwa Watanzania. Hili ni jambo kubwa ambalo ni lazima tuliseme kwamba utalii utaanza, lakini hautotuletea madhara sisi Watanzania, kwa sababu tunachukua hatua mbalimbali za kuhakikisha wageni watakaoingia hapa nchini hawatotuletea virusi vya korona kwa raia wa Tanzania.
Kwa sababu hatua ambazo tunachukua kimsingi zinazingatia maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, lakini pia Shirika la Afya Duniani WHO. Pamoja na kuzingatia maelekezo haya, tutajiongeza zaidi ili kuwapa imani watalii wetu na Watanzania kwamba wataendelea kuwa salama kiafya kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Na mwisho nimalizie kwa kweli kwa dhati ya moyo wangu na kwa niaba ya sekta nzima ya utalii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kukubali kufungua tena anga la Tanzania na kuondoa hitaji la watalii kukaa kwenye karantini ya siku 14 wanapoingia hapa nchini. Mambo haya mawili yalikuwa yanatukwamisha kufanya shughuli zetu za utalii. Sasa kwa kuwa yameondolewa kwa kauli na maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Rais jana, sisi kwenye sekta ya utalii tumefurahi sana na tunamshukuru kwa hatua hiyo.